Na mtazamaji wa Umela Media, tayari Azam Football Club wamemtangaza Bangala ambaye alikuwa ni mchezaji wa Young Africans kwamba tayari atavaa uzi wa wala ice cream wa Chamazi kwa miaka takribani miwili ya kuitumikia klabu hiyo kama mchezaji rasmi wa Azam Football Club, na hivyo kufanya kwa msimu huu Azam kuwa na vifaa viwili kutokea Young Africans kuanzia kwa Faisal Salum, na kwa hivi sasa wameamua kumchukua Yannick Bangala ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa na walioonyesha mchango mkubwa ndani ya Young Africans kwa msimu uliopita kwenye michuano ya ndani na hata michuano ya kimataifa. Story nyuma ya pazia zinasema kwamba Yannick Bangala Yanga walitaka kumpeleka Singida Fountain Gate kwa mkopo, lakini mwisho wa siku Yannick mwenyewe Bangala akawa amekataa kwamba hawezi kwenda kwa mkopo, ni bora aweze kutafuta timu nyingine, na hapo ndipo Azam wakaweza kushusha kibunda na wakaweza kumchukua Bangala, na hivi sasa ameenda kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Hii ina maana kwamba Azam wanahitaji kufanya maboresho zaidi ya kikosi chao, na hii inawezekana baadaye ikaja ikawa ni pigo kwa Young Africans kwa sababu wametoka wachezaji wawili ambao wapo kwenye peak kuanzia kwa Faisal na kwa Bangala, wameenda Azam, wanaijua vizuri Young Africans. Kwa hiyo pindi watakapokuwa wanakutana wawili hawa, kimkakati ni kwamba Young Africans itabidi kuongeza nguvu zaidi na jitihada zaidi za kuweza kushinda klabu hiyo ya Azam, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kuna mbinu wanakuwa wameondoka nazo, unaona. Kwa ni sana Young Africans wameziuza silaha zao muhimu kwenye kipindi cha vita. Inawezekana wachezaji wapya watakaosajiliwa na Young Africans wasije kufanya vizuri zaidi kama alivyofanya Bangala, ama wakaja kafanya vizuri zaidi, lakini yote kwa yote ni kwamba Azam wao wamepata jembe, na hii inaonyesha kwamba kweli kuna kitu wamedhamiria kukipata kwa msimu wa mashindano unaokuja, na natamani ligi kuu ianze hata kesho, kwa sababu kila timu ukiangalia hivi sasa imefanya usajili ambao ni mzuri kabisa. Kwa hiyo Bangala anakwenda kama top player ndani ya Azam kutokea Young Africans, anaenda akiwa yupo kwenye peak ya football la Tanzania, na tayari wameshavalisha jezi na msimu ujao. Sasa mtazamaji, unaweza kunijuza pengo la Bangala ndani ya Young Africans unaliona? Kama lipo niambie hapo chini, lakini vile vile unaweza kuniambia kwamba unaonaje Azam wamefanikiwa kumchukua Bangala au bado wanahitaji kuongeza wachezaji wengine.